Nisamehe sehemu ya 10. Mtunzi na mwandishi anaitwa Hans Marcelini na msimulizi anaitwa FelixMwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Sehemu ya 9 tulisha pale ambapo mara tu baada ya kumaliza kuzungumza na baba yake Joyce kwenye simu, kuna ujumbe uliingia, nikaufungua bila hata kutazama ni nani alikuwa ametuma. Kilichoendelea, karibu sana, hii ni sehemu ya 10. Hansi, samahani sana kwa kilichotokea. Kiukweli sikuwa na lengo la kurudi kwako tena baada ya kugundua usaliti ule uliofanya. Siku zote nilikuwa nikisikia tu kwamba una mtoto, lakini nilipokuuliza ulikuwa unakataa. Lakini kwa macho yangu nilishuhudia ukiwa na huyo mwanamke wako mwenye mtoto ndani ya chumba chako. Iliniuma sana Hansi. Hapo ndipo nilipoamua kumkabidhi moyo wangu mwanaume mwingine, japo sikupenda. Tatizo lilikuja mara baada ya baba kurudi. Aliomba nikueleze kuwa anahitaji kuzungumza na wewe kuhusu swala la ndoa kama ulivyotanguliza barua. Sikuwa na namna nyingine kwa sababu tayari baadhi ya ndugu na mama walikuwa na kufahamu. Niliamua kufanya maamuzi ya kuuacha ule uhusiano niliokuwa nimeuanzisha ambao lengo lake lilikuwa ni kupoza maumivu ya penzi lako. Nikaamua kurudi kwako Hansi, ni kwa ajili ya kulinda tu heshima yangu kwa ndugu zangu nisionekane ninayebadilisha sana wanaume. Hansi, naona kukueleza ukweli ndio imenifanya nionekane stupid. Kweli Hansi, mimi stupid? Ni kweli, sikatai, mimi ni stupid kwa kuwa nimeweza kuamua kurudi kwa yule aliyenisaliti kwa lengo la kulinda heshima yangu. Na ujutia ustupidi wangu, na ujutia uwazi, najuta. Ujumbe ule ulinipozesha viungo vyangu vya mwili na taratibu nikajikuta nikikaa chini huku machozi yakinitoka. Nilikuwa nalia tu. Nilikuwa nimekaa chini nalia. Hivi ni kweli Joyce aliniacha kwa sababu ya kukuta msichana ndani kwangu? Nilitakiwa kufanya kitu gani ili kumthibitishia hili, ili hali alikuwa hataki kunisikiliza? Au ilipaswa nimtafute ana kwa ana? Nilijiuliza yale maswali nikiwa nakaa chini huku simanzi kiufunika moyo wangu. Nilikuwa nalia tu pale chini. Nilikuwa nalia tu. Sikuiona tena thamani ya mapenzi niliyokuwa nikijitahidi kuyalea kwa lengo la kuyafanya yaimarike usiku na mchana. Sikuona. Nilikuwa sijaona thamani ya mapenzi, kwa sababu kama ni kusoma dondoo mbalimbali za kuimarisha na kuongeza mapenzi sikuacha. Mbinu mbalimbali za kumridhisha mpenzi faragha nilizisoma, na kwa hakika niliweza kubadilisha maandishi hayo na kuwa vitendo. Hilo lilithibitishwa na Joyce mwenyewe. Mara zote alikuwa ananisifia kwamba mimi ni mwanaume niliuteka moyo pamoja na mwili wake kwa asilimia kubwa. Alikuwa anasema mwenyewe. Iweje leo hii anisaliti kwa sababu ya kijinga? Hivi ni kweli hayo ndio yanayostahili kulipa mwanaume aliyefikisha mpenzi wake kileleni? Au tuseme kwamba wanawake akili zao huongozwa na matamanio ya muda mfupi? Au vichwa vyao ni kama kuku ambaye unaweza mfukuza mahali kwa kumpiga jiwe, lakini muda huo huo ukimtupia punje ya mahindi huku ukimuita anasahau hayo yote? Kwa nini Joyce? Kwa nini? Nilikuwa najiuliza huku nikiwa najipiga kichwani na kulaza kichwa changu kwenye kochi. Nilikuwa najiuliza tu. Niliziendeleza zile lawama kimya kimya kwa kugombana na nafsi yangu huku nikiwa nasahau kabisa kulaumu upande wangu. Nilikuwa nimesahau kwamba mimi pia nilikuwa msaliti. Nilikuwa nimesahau. Nilisahau usiku ule niliojisahau kwamba nilikuwa na mpenzi ambaye nilikuwa nampenda sana, na nikalala na mwanamke ambaye sikujua kabisa historia yake ya kukutana kimwili na wanaume. Sikujua kabisa kwamba alipita na wanaume wangapi, wala sikutaka kujua kama alikuwa na ugonjwa wowote wa zinaa au wa kuambukizwa kwa hewa au la. Nilijiona kwamba mimi ni mjinga pia. Nilijiona kwamba mimi ni mjinga. Maneno yale ya Joyce yote ndani ya SMS ile yalizidi kuumiza moyo wangu kila nilipokuwa nayarudia nafsini. Muda wote ule Amina alikuwa amebaki ananitazama tu. Alikuwa ananitazama tu Amina. Alikuwa ananitazama tu Amina mle mle ndani. Mara simu yangu ikaanza kuita tena. Safari nilipokuwa nimeangalia kwenye kioo cha simu yangu, niligundua kwamba ilikuwa ni Joyce.
Niliangalia kwa muda mrefu kabla ya kuipokea. Halo, nilizungumza kwa sauti iliyojaa upole na uchungu. Joyce hakuzungumza lolote, badala yake alibaki akiwa analia tu. Alikuwa analia, nami nikabaki nikiwa nagugumia tu kilio. Wote tulikuwa tunalia. Wote tulikuwa tunalia. Hansi, nakupenda sana. Nakupenda sana Hansi. Siwezi kabisa kukupoteza. Sitaji kabisa kukupoteza tena Hansi. Nakupenda. Nami nikajistukia nikiwa nalia. Nilikuwa na ulaumu wema wangu niliomsaidia Amina na mtoto wake uliozaa yote yale. Nilikuwa najilaumu tu kwa nini niliweza kumsaidia Amina, kwa sababu yote ndiyo chanzo. Hansi, zungumza chochote mpenzi wangu, nipate afueni ya moyo wangu. Zungumza chochote. Kauli ile iliibua sauti yangu ya kilio nilichokuwa nimekitoa kwa sauti. Nilikuwa nalia kwa sauti. Nilikuwa nalia tu. Joyce, nikaita huko nikiwa nalia. Amina alizidi kushangazwa sana na hali yangu pale ndani, na kwa mbali naye nilimuona akilegwalegwa na machozi mara baada ya kusikia nikitaja jina la mtu ambaye alikuwa akimjua fika. Alikuwa anaanza kulia pia Amina. Sikujali hilo. Sikujali kabisa kama Amina alikuwa analia au la. Joyce akaitika. Abe, uko wapi sasa hivi? Nikamuuliza. Mimi bado pale pale uliponiacha. Kwa nini bado uko hapa? Sioni sababu ya kuondoka hapa Hansi. Ni bora hata maiti yangu ndio ikutwe hapa kuliko kuja uraiani ili hali nina mzigo mzito wa maumivu. No. Usiongee hivyo Joyce. Nakupenda sana na bado nahitaji uhusiano wetu uendelee. Wewe ndio kila kitu kwangu. Siwezi bila wewe. Nakupenda sana Joyce. Siwezi kuvumilia hata dakika moja kupumua pasipo penzi lako. Dunia naiona nzito, ile hewa tulivu ya oksijeni sipati tena Joyce. Naomba nisamehe mpenzi wangu. Nisamehe, turudi kama zamani. Uruhusu kusahau yaliyopita nami nisahau pia. Nakupenda. Sina mwingine zaidi yako. Nilizungumza maneno hayo yaliyonitoa machozi. Nilikuwa nalia tu kwa nikiwa nazungumza hivyo. Nilikuwa nalia sana. Machozi hayo hayakuishia kwangu tu, yaliendelea mpaka kwa Joyce ambaye kupitia masikio yangu nilisikia kilio ambacho kivyovyote vile kilikuwa ni lazima kimtoe machozi kama ilivyokuwa ikinitoka mimi. Alikuwa analia tu Joyce pia. Nashukuru sana mpenzi wangu. Hakika maneno yako yamerudisha amani katika moyo wangu. Nakupenda sana Hansi, na nimesahau yaliyopita. Joyce alizungumza akiwa anaendelea kulia. Bali zungumza. Joyce, nakuja huko. Nakuja. Siwezi kabisa kuendelea kubaki huku ili hali nimekusamehe. Nilizungumza maneno yaliyofuatiwa na kukatwa kwa simu. Nikanyanyua pale chini tayari kwa kuondoka. Unaenda wapi Hansi? Nilikutana na swali kutoka kwa Amina aliyekuwa anajitoa pale kitandani na kunikimbilia. Akanifikia na kunishika mkono. Nilimtazama kwa uso uliojaa hasira sana. Nilikuwa na hasira sana. Tangu lini ukaniuliza wapi naenda? Umepata wapi ujasiri wa kuushika mkono wangu hivyo? Akaniachia mara baada ya kunitazama usoni na kukutana na uso uliokunjwa na ghadhabu. Nikatoka chumbani mle nikimwacha akiwa amesimama. Alikuwa amesimama tu. Lakini Hans, japo nyuma yangu alionyesha kutaka kuzungumza jambo, lakini nikampotezea. Niliondoka tu. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 10 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nisamehe. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 10. Mtunzi anaitwa Hans Marcelin. Mimi naitwa FelixMwenda.